Ni kikosi cha Simba hicho kikiwa kinawasili Tanzania kutokea pale nchini Malawi ambapo walikuwa na mchezo wa Champion League michuano ya Afrika na Simba Sports walifanikiwa kupata matokeo mazuri kwa ushindi ambao waliopata kule dhidi ya Nyasa Big Bullet mabao 2-0, magoli ya Moses Phiri pamoja naye John Bocco Adebayo kapteni. Simba wamewasili leo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wachezaji kama unavyowaona ni wachezaji ambao wana bashasha kubwa na furaha zote baada ya matokeo ambayo wamewapata kule. Ni mwanzo mzuri katika timu ya Simba kwa sababu wameweza kupata matokeo haya ugenini, na ukumbuke mechi ya marudiano itapigwa hapa wiki ijayo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo hii ni mwanzo mzuri wa Simba, na Simba miaka ya hivi karibuni imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana sana katika michezo ambayo inachezwa nje ya mipaka ya Tanzania, na kama unavyoona Juma Mgunda alitoka kuzungumzia pale kwamba sasa hivi amezungumza na wachezaji wako na utimamu na wanaelewa kile kitu ambacho wao wanatakiwa kufanya, maneno ambayo ameyazungumza kocha wa Simba Sports. Na kama ukumbuke pia Simba watakuwa na mchezo siku ya Jumatano pale mkoani Mbeya, na kama tumezungumza na msemaji wa Simba Sports Ahmed Ali, yeye kwa upande wake amesema kwamba watasafiri siku ya Jumatano, siku hiyo ya mchezo ambayo unapigwa siku hiyo ndio siku ambayo watasafiri, kutokana kwamba siku ya Jumanne Azam Sports atakuwa na mchezo pale na Mbeya City. Kwa hiyo watakosa muda wa kufanya mazoezi vizuri, hata wakisema wasafiri Jumanne au wasafiri Jumatatu kesho, watakosa muda mzuri wa kufanya mazoezi kutokana na uwanja huo utakuwa unatumika na timu hizo ambazo zitakuwa na mchezo siku ya Jumanne. Hii ni safari ya Simba kutoka Malawi na wachezaji wamewasili wote, lakini pia mzungu tumemuona. Mzungu tumemuona japokuwa mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake, kukosa namba, kukosa kupata namba katika kikosi cha Simba, lakini ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alisafiri na anaonekana pia ana furaha, ana bashasha kama lote kabisa. Lakini pia wachezaji ni wengi ambao tumeona tabasamu lao. Sidhani ni kitu gani, labda pengine ujio wa Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, utakuwa umewapa taswira mpya wachezaji hawa, labda wamefurahia zaidi kufundishwa na kocha huyu mzawa wa Kitanzania Pep Guardiola mnene, na amekuwa ni kocha ambaye watu wanamzungumzia kama wanamuona mbali zaidi katika klabu ya Simba, lakini pia katika maendeleo ya walimu bora kabisa kuzalishwa katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo hicho ni kikosi cha Simba ambacho kimewasili leo na kocha Mgunda ameeleza hapo maneno yake. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kupitia jambo hili ambalo Simba wamelifanya kule Malawi, lakini pia na kile ambacho amekizungumza kocha Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, baada ya kutua hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere.
Mungu tumesafiri salama, kilichotupeleka kule hilo ndilo kubwa.
Asante.
Kingine ni kwamba ile mechi imeshakwisha, tunafikiria mechi inayokuja tunafanya nini, kwa sababu ili mechi ile ikamilike lazima mechi ya pili pia ichezwe. Kwa hiyo lakini kabla ya kucheza mechi hiyo tunaenda kucheza mechi ya ligi. Kwa hiyo tutakapofika, tumefika usiku huu, na maana kwamba Mungu akijali kesho nitakaa na technical bench yangu, tutaangalia cha kufanya, na mimi kesho tutafanya recovering kidogo jioni, ili kwa sababu hatuna muda mwingine zaidi kabla ya kwenda Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kwamba sasa tunafikiria hii ya Mbeya kwanza, alafu baada ya hapo tutakuja kucheza mechi yetu ile ya pili na Bata Bullets.
Maneno yalikuwa mengi kwamba huna cheti na vitu vingine. Hiyo situation ilikuwaje na ilikuathiri vipi kisaikolojia wewe kama mwalimu, lakini pia unajua kabisa vitu vyako vipo kamili?
Wewe unaweza kushtuka mtu akakuita jina lako kama kwambia wewe unaitwa Neema, alafu ukastuka kwa nini umekuita Neema? Sasa ni kwamba ni kweli, unajua kila mtu ana haki ya kuzungumza na huwezi kujua anazungumza kwa nia gani, kwa nia mbaya kiasi gani. Lakini yote kwa yote mimi nilikuwa sina shida ya hilo wala sijastuka, kwa sababu ni kweli mimi nimesoma na vyeti ninavyo, lakini kilichonishangaza kozi zote ama za CAF au za FIFA, mwenye mpira wake hapa ni nani? Si TFF. Kwani si kwenda TFF tukauliza bwana huyu bwana anasikia na vyeti. Vipi? Basi msiende huko. Wangenifuata mimi mwenyewe basi au wangenipigia simu. Lakini Sikujua kwa nini ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umo umejua kwamba muongo nani, mkweli nani na uhalisia uko wapi. Hilo basi ilikuwa iko hivyo.
Mpaka sasa labda Simba baada ya kushinda labda wameongea na wewe chochote kuhusiana labda na kusalia klabuni hapo?
Unajua kazi tulioko ni kwamba kwenda kwenye haya mashindano, tumeenda kucheza mechi ile na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Kinachofuata sasa hivi ni kusubiri mechi nyingine. Ndio maana nilivyosema kwamba kabla ya kurudiana na mechi ile tunakwenda Mbeya. Kwa hiyo tukitoka Mbeya kuja kwenye mechi yetu ile nyingine. Tukimaliza mechi hiyo nyingine, hakuna siri. Kama kutakuwa kuna jambo lolote nataka kuendelea, hatutazungumza tu hadharani.
Labda mambo ni mazuri.
Hatuwezi kuwa kama wale waliosema huyu ana vyeti, hana vyeti wakati anavyo. Hapana. Ikifika swala la kuzungumza kweli, tutazungumza kweli tu. Kwa sababu kweli tutasimama kweli siku zote tu. Kama vile uongo. Uongo jua kitu kibaya, hata uongo namna gani, hata jengo na gorofa 800. Uongo kwa kupenda haraka utapanda lift. Alafu kweli waja ngazi, nani atachelewa kufika? Lakini mwisho wa yote ukweli utajulikana. Kwa hiyo tufikirie ni hili kwanza. Niwapongeze kwanza wana Simba, wapenzi wa Simba, viongozi wa Simba, wadau wa soka kwa sapoti yao wanaotupa kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hilo ndilo kubwa. Kwa hiyo wote kwa pamoja sasa tufikirie tutafanyaje hizi mechi ziko mbele yetu ili tuweze kupata matokeo mazuri. Haya mengine yote yanazungumzika na yakifika wakati wake yatazungumza tu, hakuna shida.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana.
Mtazamaji ni
Wa kimataifa. Niambie safari imekuwaje?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu imekuwa na mafanikio sana. Ukienda nchi ya watu kwenda kushindana alafu unapata matokeo ya ushindi wa goli 2 Afrika kwenye michuano mikubwa barani Afrika, kwenda kumfunga bingwa wa nchini kwao nyumbani kwao, si jambo dogo, ni jambo ambalo linastahili heshima sana, ni jambo ambalo linastahili pongezi kubwa sana kwa wachezaji wetu. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wanastahili heshima na pongezi kubwa, pamoja na benchi la ufundi. Hakika wametuheshimisha wana Simba, wameonyesha kwamba Simba tuna dhamira ya dhati ya kufanya vizuri msimu huu.
Semaji, kumekuwa na mabadiliko kwenye benchi, lakini tumeiona Simba ikisimama kidete, ikicheza uwanja wa Bingu kama ikiwa kwa Mkapa. Niambie, mmefanya nini nyinyi wana Simba kuhakikisha ile solidarity imerudi?
Tuna wachezaji ambao wako very mature, ambao wanafahamu nini wajibu wao, wanafahamu kitu gani wanapaswa kufanya. Ni wachezaji ambao wanahitaji kukumbushwa kidogo majukumu yao, basi waweze kuyatimiza. Hii leo huwezi kutumia muda mwingi kuanza kumwelekeza Chama cha kufanya 1 2 3. Tayari anafahamu, ana experience kubwa, anajua nini cha kushindana. Huwezi kutumia muda mwingi kumwelekeza Boko nini cha kufanya, anajua namna ya kucheza, namna ya kufanya kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo imekuwa rahisi pamoja.